Tulifurahi kama watu wa sports kusikia Mariga anasimama kule Kibra, na sisi kama wana sport tuna support yeye.
Kibra.
Tunajua akiingia pale kwa parliament ataweza kututetea sisi kwa mambo ya sports. Ngine tulisaidiwa sana tulipoenda pale State House, Rais Uhuru Kenyatta alifuatilia na akasema ya kuwa anataka kuangalia hii Malkia Strikers ya kuwa hawachakosa tena ile sponsorship au kupata ile allowance yao, na mpaka sasa hivi kila siku tunashauriana nao na wanatufuatilia. Kama leo wanatutembelea saa 9 kwa mazoezi yetu kuhakikisha ya kuwa tusipate shida ingine yoyote tena. So inaonekana kule mbele tuko na bahati kwa sababu rais na Minister of Sports na PS wanafuatilia. Hata ukiangalia leo walikuwa wanatuuliza account zetu kama tumetumana, maybe watatuwekea kitu kabla tujaenda kule Japan.
Angalau itakuwa starehe.
That's the
Tupeleke mbinguni tukafunge, itakuwa muhimu.
Tunaweza na
Simame. Kwa vizuri. Jen yupo?
Niko hapa.
Basi pia wewe makinika.
Tunasikia kocha anasema mimi niko juu tu sana. Alikuwa anaulizia height yangu na makoresi, mimi niko sawa hapa.
Lakini hicho kiatu kitoa Jen unarudi.
Nikitoa niko bado sawa.
Narudi chini.
Hakuna. Lakini kocha sio na wasiwasi, maanake anaweza kucheza hapo. Kuna mmoja hapo Filani anasema Malkia Strikers ni mamalkia kweli, anasema 100% hapo. Na kuna mwingine pia alikuwa amesema kuwa anapaswa kutambuliwa vilivyo kwa kazi nzuri ambayo wanafanya.
Twende mbinguni.
Tuamini na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru wakati huu mchana wa sasa Jehova, kwa umbali umetufikisha, kwa uhai umeweza kutupa hadi umbali huu Jehova, tunasema ni asante. Tunakushukuru kwa kipindi tumekuwa nacho Jehova, kwa watangazaji wetu pamoja na kikosi chote cha NTV, tunakabidhi mikononi mwako ya kwamba uweze kuongoza katika kila shughuli zao za kila siku. Hata timu ya Malkia Jehova tunaikabidhi mikononi mwako utakapojipanga kusafiri kule Japan, tunaomba uweze kututangulia na uzidi kutuongoza. Uhimidiwe, upewe sifa kwa kuwa ni Bwana. Ni kwa Yesu nami nimeomba. Amen.
Amen.
Amen. Yes. Nafikiri maombi ya kuniingisha kwenye timu.
Tuko vizuri.
Tuko sawa kabisa.
Nasikia nimerelax.
Naona ananicheka sana. Sijui mbona uniamini ama ni nini?
Ni viatu, ni viatu.
Kuna position ama ule wa ku go Malkia, go Malkia.
Unaona vile umefaa hivi, sasa unakuwa libero, utakuwa unafaa tofauti.
Nitakuwa navaa tofauti. Haya, sawa.
Asanteni sana coach wangu, asanteni sana Sharon, asanteni sana Jen. Asante sana Edith Masi muhimu, asante sana na siku nyingine hapa sio?
So, tuko.
Maskani. Kwa sasa meli ya NTV sasa mikiki mikiki na inama kidogo, kwa hiyo siende mbali, nikirejea itakuwa ni kandanda. Tulia ulipo.